Niko tayari hata kwa single mother.
Na stopisha kwa.
Yes, zoezi la uvalishaji wa pete kwa mara ya pili umefanyika. Yes, Nandy alipoteza pete yake ya uchumba pamoja na pete ya ndoa. So Billnass leo hii katika kusherehekea miaka yao mitatu ya ndoa ameamua kumvalisha tena pete upya akimwomba kila kitu, na Billnass amesema wataenda kurudia kila kitu kuanzia harusi kwa ujumla, lakini pia zoezi la pete kama ambavyo umeona limefanyika hapo. So Rick Media tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakupa update zote. Hili ni jukumu ambalo tumeamua sisi kulifanya kuhakikisha kwamba tunawapa update zote ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika zoezi hili la kusherehekea miaka mitatu katika ndoa. Issa Billnass na Nandy once again katika sherehe yao fupi ambayo wameifanya siku ya leo hapa. Na huyu hapo ni Ommy Dimpoz, pia ni mmoja kati ya mastaa ambao wamekuja hapa leo. Lakini pia kuna mastaa wengi hapa. G Nako yupo hapa. Unajua G Nako alikuwa ni mtu ambaye Yes, hapa kuna zoezi la champagne. Bana. Leo ni siku nzuri sana kwa Billnass na Nandy. Wameamua kusherehekea wenyewe miaka mitatu ya ndoa. Ndoa sio mchezo jamani, miaka mitatu ni mingi sana kuona watu wako pamoja, vijana watu wameyashinda. Hapa ni sehemu fulani ambayo wametengewa kwa ajili ya kupata dina yao siku ya leo, na kama ambavyo naona Billnass anaandaa zake hapo champagne yake, kufungua kwa ajili ya mke wake. Alafu pale unamwona yuko Nandy mwenyewe. Ah, jamani, mapenzi ya kweli yapo. Mapenzi ya kweli yapo. Mapenzi ya kweli yapo. Mtoto wa Kinondoni yuko zake hapa anadhihirisha kwamba bwana ya Masela pia nao huwa wanapenda. Billnass bwana. Acha wewe. Mambo ya champagne hiyo jamani. Mtu anamiminia mke wake kama ambavyo mnaona hapo jamani. They have a good time bana. Miaka mitatu sio mchezo, acha sherekee watu. Sio mchezo kabisa jamani.
Turudie tena cheers ya mwisho ya mwisho turudie.
Niko close up, cheers.
Yes.
Nimepata ni amua kiss. Hizo pia
Oh, baby na tunyendo.
Rudia tena kiss. Kiss again. Ngoja.
Kiss tena.
Ngoja ngoja.
Tena.
Kiss kiss ya kiss.
Hiyo haraka sana taratibu. Nyama.
Perfect. Watu wanakula. Wakishikana mikono na kupiga champagne waonaje?
Basi tunashukuru, tunaomba muingie ukumbini.
Okay. Hilo swala chichi ndo la
Kubeni.
Remi na yote hii ni sababu ya huyu bidada. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kunipa mke bora, mke mwema, mke ambaye amenijenga, amenifanya kuwa bora kuliko nilivyowahi kuwa awali. Kila mtu ana mjanja wake na mimi mjanja wangu ndio huu. Basi nisichukue muda wenu sana, sababu mimi hapa ananitumia message swala la manjezi.
Kikubwa ambacho leo ningependa kukifanya
Na tunafurahia mmetuleta sehemu ambayo ni karibu na mji.
ndio hapa tuko karibu na mjini, unaweza kutumia maji kufika mjini, unaweza kutumia barabara na njia zingine zote. Kwa hiyo tuko sehemu salama na karibu zaidi. Kubwa na zawadi ambazo nitampa, lakini zawadi kubwa kabisa, kwa bahati mbaya katikati hapa kama mwezi mmoja nyuma, tulipata changamoto, mke wangu aliibiwa pete zake ikiwepo kwenye gari, alipoteza pete ya uchumba na ya ndoa. Mimi kwangu bado nayo jamani. Kwa hivyo kutokana na changamoto ile tumejaribu kutafuta na hapa na pale, lakini nikasema Mungu ana makusudi yake. Kwa hivyo kutokana na hilo tunaanza upya. Leo nitamvalisha pete ya uchumba ambayo itakuwa na thamani mara 20 zaidi ya ile iliyopotea. Na baada ya hapa tutarudia kila kitu ambacho tulifanya nyuma. Tutarudia harusi, tutarudia kila unachojua ambacho tumekifanya nyuma, mpaka mtoto tutaongeza mwingine.
Oyo.
Wataalamu wa kuzumu mnaweza mkazumu. This is a pink diamond.
Wow.
Not regular wala sio normal diamond. Lakini hizo diamond zingine zipo pia, lakini kitu kilichoko juu hapa za uhaya pia.
Chaga akipata
Kwa hivyo kwa bahati nzuri kwenye maisha kuna kujifunza. Alipoteza ya kwanza, kwa hiyo kesho tutadili na insurance company yoyote jamani. Hii kitu inabidi kuwa insured, hii na kidole chake. Yote tutafanyia na insurance yake inaweza kufanana na gari ya mtu. Kwa hivyo sasa naogopa. Hamna mtu mwenye gloves jamani? Crown ya 50 hapa inaingia.
Baby Tenedo. Bana, tunasubiria performance ujue ya Dogo Rema.
Ya Dogorema.
Maliza maliza.
Sawa.
Oh, sema wa.
Wa wa wa.
Wanaume.
Ah, nimekubali.
Nimesema hii ni mara 20 ya ile.
Gari ya mtu. Pink Diamond.
Yeah, it's a pink diamond na unaweza kuona kuna diamond ambazo zimezoleka pia zipo and it's rose gold.
Usilie, usilie tafadhali.
Wangu katika miaka yetu
Hatutaki chozi.
Wasogee
mitatu
Tafuta hata machozi ya kuzuka.
katikati. Oya, eleke.
tunaanza upya.
Eleke.
Kila ambacho tuliwahi kufanya tutakifanya zaidi ya vile ambavyo tulifanya.
Wasogee katikati.
Sononeko kitakuja, tunaanza upya.
Sogea katikati hapo. Sogee katikati.
Naomba sitaki kusema mengi, nishazungumza kabla, lakini nakupenda sana, na hii ni kuonesha na kuendelea kusisitiza upendo wangu kwako. Sitaacha kuonesha kila ninapopata nafasi.
Tia goti mkubwa.
Narudia tena eh?
Wasogee katikati jamani. Katikati kati.
Sogea katikati hapo.
Jamani, jinako.
Tia goti. Mimi ndo msimamizi wa harusi.
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele.
Jina kwa goti gani?
Atie goti.
Ewa.
Kwa namuuliza tena kama atakubali kuolewa na mimi.
Kubali kuongeza mtoto wa pili.
Ewa.
Utaongeza mtoto wa pili.
Ukubali kuongeza mtoto wa pili, wa tatu, wa nne na watano.